Rais wa zamani wa nchini Marekani ambaye ni Donald Trump ameahidi kufuta ushuru wote wa kazi ya ziada ikiwa tu ataweza kuchaguliwa tena na kuingia tena katika ikulu ya White House. Akihutubia wafuasi wake huko Tucson, Arizona Alhamisi, Trump alisema kuwa mpango wake wa kuondoa ushuru wa kazi zaidi ya saa 40 kwa wiki utawapa watu motisha kubwa ya kufanya kazi na kurahisisha biashara kuajiri zaidi. Sasa kitu kikubwa alichokisema rais huyo wa zamani ambaye ni Donald Trump amesema hivi: watu wanaofanya kazi kwa muda wa ziada ni miongoni mwa raia wanaofanya kazi kwa bidii katika nchi yetu, na kwa muda mrefu sana hakuna mtu huko Washington ambaye amekuwa akiwatafuta. Hao ndio watu wanafanya kazi kweli kweli. Hicho ndicho alichoweza kukisema rais huyu wa zamani ambaye mpaka wakati huu anaendelea kugombea nafasi yake ile ile ya urais na akitaka watu waweze kumchagua tena. Sasa Trump alisema hilo katika hafla yake ya kwanza ya kampeni tangu mjadala wake wa kwanza na makamu wa rais ambaye ni Kamala Harris. Hebu msikilize mwenyewe anachokizungumza, halafu then uje kunipa comment yako kuhusiana na hicho ambacho atakachokizungumza rais huyo wa zamani ambaye ni Donald Trump.
Today, I'm also announcing that as part of our additional tax cuts, we will end all taxes on overtime. You know what that means? Think of that. Think of that. Think of that. That gives people more of an incentive to work. It gives the companies a lot, it's a lot easier to get the people. And I went to some economists, great ones, and I said, what do you think? They said, it would be unbelievable. You'll get a whole new workforce by doing that. No taxes on overtime. The people who work overtime are among the hardest working citizens in our country. And for too long, no one in Washington has been looking out for them. Those are the people. They really work. They're police officers, nurses, factory workers, construction workers, truck drivers, and machine operators. It's time for the working man and woman to finally catch a break, and that's what we're doing because this is a good one. And I think it's going to be great for the country. So that's why we will be saying that if you're an overtime worker when you're past 40 hours a week, think of that. Your overtime hours will be tax-free. Okay, good. You're going to have it too.